Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Vitendo vya udanganyifu ni vitendo ambavyo vinaweza vikafanywa na mdau wa NHIF, nikiwa na maana kwamba mwanachama, mtoa huduma au mwajiri, kwa lengo la kujinufaisha, kwamba kwa upande mmoja yeye ananufaika, lakini kwa upande mwingine NHIF inapata hasara. Kwa hiyo ndio tafsiri nzima ya vitendo vya udanganyifu katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tukianza kwa mdau wetu mkubwa, mtoa huduma, kwamba tunaposema kwamba ni vitendo vya udanganyifu inamaanisha pale ambapo inatokea mtoa huduma amedai huduma ambayo hakuitoa kwa mwanachama wetu, inamaanisha pale Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya utalipia ile huduma wakati ile huduma haikutolewa kwa mwanachama. Kwa hiyo yule mtoa huduma atakuwa amenufaika kwa kupata malipo ya ile huduma, lakini NHIF itakuwa imepata hasara kwa kulipia huduma ambayo haikutolewa kwa mwanachama wake. Lakini vile vile tukija kwa waajiri, waajiri wanatakiwa kulipia michango kulingana na kiwango cha mshahara, ambapo kwa ujumla mwajiri anachangia 6% ya mwajiriwa wake. Kwa pale inapotokea kwamba mwajiri ameleta kiwango cha mshahara ambacho sio sahihi, labda kwa kukipunguza, inamaanisha mchango atakaowasilisha NHIF utakuwa ni mdogo, na hivyo sisi kama NHIF tutakuwa tumepata hasara, wakati yeye atanufaika kwa yule mwajiriwa wake kupata kadi za bima ya afya na vile vile kuweza kupata matibabu. Lakini tukija pia kwa wanachama wetu, kwamba katika miongozo yetu mwanachama ana wale wategemezi anaowasajili, na wale wategemezi ni wategemezi wa kisheria, na kuna nyaraka ambazo mwanachama anatakiwa kuwasilisha ili wale wategemezi waweze kusajiliwa. Kwa hiyo inapotokea mwanachama amewasilisha nyaraka ya kugushi na kufanikiwa kumuingiza mtegemezi ambaye kisheria hatambuliki au hakubaliki, inamaanisha sisi kama NHIF tutapata hasara kwa kumpa kitambulisho yule mtegemezi, na ataendelea kupata matibabu, na yale matibabu sisi tutalipia, ili hali yule mtegemezi hakustahili kuingia katika mfumo wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa ujumla hivyo ndio vitendo vya udanganyifu ambavyo vinaweza vikafanywa na wadau na kupelekea hasara kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Katika mfuko kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika katika kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Njia mojawapo kubwa ambayo tunaitumia ni kutoa elimu. Na elimu hii tunaitoa kuanzia kwa wadau wetu wote, wanachama, watoa huduma, waajiri, lakini pia na watumishi wa ndani. Na ukiangalia hata unapofika katika ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, utaona kuna posta zile za mabango ambazo tumezibandika, ambazo zinakemea vitendo vya rushwa ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikapelekea katika udanganyifu. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ni elimu ambayo tunawaelimisha wadau wetu waweze kuchukia hivi vitendo vya udanganyifu, lakini pia waweze kuona madhara ya vitendo vya udanganyifu pale ambapo wanabainika. Kwa hiyo elimu ni njia ya msingi ambayo tunaitumia. Lakini njia nyingine kuu ambayo tunaitumia sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tumewekeza zaidi katika mifumo ya TEHAMA. Kwa katika mifumo ya TEHAMA tulionayo, tunayotumia katika shughuli zetu za kila siku, pia inaweza kusaidia katika kudhibiti udanganyifu. Kwa mfano, tuna mfumo unaotumika katika usajili, ambao mfumo huu tumeweza kuunganisha na mifumo ya taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo mwanachama anapoleta maombi yake ya usajili, tunaweza kuhakiki, na kama kuna viashiria vyovyote vya udanganyifu, basi tunaenda zaidi na kufanyia kazi. Lakini vile vile tuna mfumo unaohusika na kuchakata madai. Kwa hiyo madai yale ya watoa huduma yanapowasilishwa, mfumo ule unaotumika katika kuchakata madai unaweza ukaonyesha vile viashiria vya udanganyifu ambao vikapelekea mfuko usilipe kwanza yale madai na kwenda kuyafanyia uchunguzi zaidi. Lakini vile vile mifumo inayotumika katika kuwasilisha madai kutoka kwa watoa huduma, tuna mfumo wa online ambao unatumika kuwasilisha madai ambao nao pia unaweza ukasaidia katika kuviona vile viashiria vya udanganyifu kwa urahisi. Lakini mbali na hivyo, kuna mifumo mingine ambayo tunaitumia katika kuhakiki wanachama. Kwa mfano, wagonjwa wanaopata huduma ya kusafishwa damu, yani dialysis services, tuna mfumo wa biometric kwamba ili mgonjwa yule aweze kupata huduma lazima awe Ahakikiwe kwa kutumia ule mfumo wa biometric. Lakini pia tuna mfumo wa message ambazo zinaenda kwa wanachama, tunasema SMS alert, kwamba mwanachama anapokuwa amepata huduma au amefika katika kituo tu pale, kadi yake inapohakikiwa ili aweze kuruhusiwa kupata huduma, basi atapata message ambayo inamuonyesha kwamba amefika kituoni pale. Na kama amepata hiyo message wakati hajafika pale kituoni, basi kuna namba ambayo inamtaka apige aweze kutoa taarifa, na sisi pia tunafuatilia. Lakini vile vile yale madai yanapowasilishwa kwetu, yanapoanza kuchakatwa, mwanachama anapata message ambayo inamuonyesha tarehe aliyoenda hospitali pamoja na gharama zile za matibabu aliyoyapata. Kwa hiyo mwanachama anapopata ile message akiona kwamba labda gharama ambayo ameiona kwenye message ni kubwa kuliko kiasi ambacho cha huduma alichopata, anapiga simu kwetu na sisi tunaweza kufuatilia. Kwa ufupi, hizo ndio njia ambazo tunazitumia katika kudhibiti vitendo vya udanganyifu katika mfuko.
Kwamba tuna integrate services zetu zote kwenye mfumo. Cha kwanza, uwezo ukaja ukapata service nje ya system. Cha kwanza, uwezo sasa hivi bado kidogo, lakini tunakuelekea, tumeshafanikiwa kwa asilimia kubwa. Uwezo ukatoka hapo ukaenda kufanya investigation yoyote nje ya mfumo, kwa sababu zile mashine hazitafungua. Zile mashine inafungua ukishakuwa registered kule. Kwa hiyo ukishakuwa registered pale ukalipa kinachotakikana, au kama ni NHIF ni proper NHIF nani mteja kadi yako imekuwa accept, ndio vipimo sasa vinakufungulia. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye system utapata service, labda upate service ambayo haiinvolve mfumo na ni chache, kwa mfano kwa hapa Moi. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya. Kwa wanachama nishakwambia, kadi unakuja na kadi inatupa particulars za mwanachama, kama ni wewe mhusika inakufungulia, kama sio mhusika inakureject. Kwa hiyo hizo ndio njia tunazozifanya. Tunatumia sana system.
Mfumo kwa unaweza ukatumia nijibu kwa vipande vitatu. Ya kwanza, ukitumia mfumo ni rahisi sana kuona ni nani ambaye alimuona mgonjwa, alianza kwa kumuona mtu wa huduma wa mapokezi ni nani, hadi daktari aliyemtibu, hadi mtu wa maabara aliyetoa majibu, hadi mfamasia aliyetoa dawa. Kwa hiyo muda huo kama kuna fraudulent activity ambayo yoyote iliyotokea, yani udanganyifu wa aina yoyote iliyotokea, unaweza ukatambua na unaweza ukafahamu ni stage gani ilitokea na muda gani. Ilishawahi kutokea hapa zamani kwamba wagonjwa hawaingii hospitalini, lakini faili zao au namba zao zinatumika, zinapitishwa kwa njia ya madaktari, lakini kwa sababu mfumo ilikuwa bado sio ya kidijitali au sio ya kielektronic, kwa hiyo unaweza ukashangaa form zimejazwa kama hospitali hatuwezi kufahamu kwa sababu ni watu binafsi wanafanya. Kwa kutumia mfumo sasa unaweza inatusaidia kupata audit trail. Ukibadilisha idadi kwa mfano ya paracetamol kuwa 20 hadi 18 inakuonyesha. Kwa hiyo chochote ukifanya na muda huo unayofanya hiyo inaonekana kwenye mfumo.
Swala la udanganyifu mara nyingi linapelekea hata kuharibu mahusiano na mfuko na kuweza hata kushindwa kutoa huduma. Ukiweza kuwahudumia vizuri bila kuweka udanganyifu, ukatumia haki, una uhakika kabisa sana mteja akanufaika, wewe ukanufaika, na pia ikajenga mahusiano mazuri kati ya wewe na mteja na shirika, na ni mwendelezo mzuri sana. Kwa hiyo tuangalie, kumbuka kwamba kibiashara tunaangalia idadi ya watu. Sasa hivi utakuwa na kila mtu karibia atakuwa na bima ya afya, okay? Na kila mtu atajua thamani ya hii. Kwa hiyo ni vizuri tulichukulie hili kwa mawazo chanya ili tuweze kutoa huduma kwa wapendwa wetu wa Tanzania.
Wito kwa watoa huduma, kwanza kama wana ndugu zao ambao hawajajiunga na bima, nao washiriki kwenye kuhamasisha kuunga mkono lengo la Mheshimiwa Rais na serikali yake ya watu kuingia kwenye bima ya afya, kwa sababu watu ambao wako insured wakiwa wengi ni kwamba kipato cha kwenye taasisi kitaongezeka. That is number one. Namba mbili, waache hizi za kuchepusha wagonjwa kupeleka kwenye hizo hospitali. Kwa kufanya hivyo unapunguza uwezo wa taasisi wa kuendelea.
Ikiwemo na kulipa posho stahiki zako, ikiwemo na kuboresha mazingira ya kazi ambavyo ndivyo tunavyovitaka sisi watendaji kazi, especially sisi clinician. Kwa hiyo wasishiriki kwenye udanganyifu aina yoyote. Alafu tusapoti mfuko, kwa sababu mfuko ndio main funder ya hospitali zetu. Tusishiriki vyovyote vile kuibia mfuko kwa njia zozote, kwa njia moja au nyingine. Kwa sababu mfuko ukifa na sisi tutakufa, yetu tutakufa wote.
Ningependa kuongelea kwa upande wa vipande vitatu. Ya kwanza, kwa upande wa hospitali. Haya udanganyifu yanatusababishia sisi tuwe tunakaguliwa mara kwa mara na bima ya afya au na maauditors. Hiyo ya kwanza. Ya pili, inatusababishia hasara kama hospitali. Ya tatu, inatucheleweshea malipo pia. Na upande wa bima ya afya inawapunguzia yale malipo halali yanayotakiwa, yanayostahili kulipwa. Unakuta mgonjwa mwingine amelazwa hapa ICU, hana hela za kulipia, lakini bima ya afya inaendelea kumhudumia. Na sisi kama hospitali tunaendelea kumhudumia. Lakini kwa sababu ya udanganyifu, bima ya afya inaweza ikaanza ikapunguza gharama hizo au ikapunguzia au ikaanza co-payment. Kwa hiyo hapo sasa ni wananchi pia ni lazima watumie hii kama wajibu yao pia. Na upande wa tatu ni kwa Watanzania kwa wote. Kama nilivyoongelea mwanzoni, huduma ya afya ya bima ni pekee. Tunakava magonjwa aina mengi sana, kuanzia shinikizo la damu. Ukisikia hizi huduma za private za bima, hamna hata taasisi moja ambayo itakukava kama una magonjwa haya kabla, lakini bima ya afya inakusaidia kukava.
Wito mkubwa naotoa kwa wadau wote wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni kujiepusha na vitendo vya udanganyifu, kwa sababu kama ambavyo tumeona kwamba vitendo vya udanganyifu hivi vinaweza vikasababisha madhara kwa pande zote, kwa wadau lakini pia kwa mfuko, kwa sababu kama tukisema kila mwanachama akatumia kadi yake vibaya au kila mtoa huduma akawa anauibia mfuko, inamaanisha mfuko huu utaweza kufilisika, na mfuko utakapofilisika watakaoathirika ni watoa huduma, kwa sababu nao watafunga vituo, watakuwa hawana watu wa kuwatibu, lakini pia wanachama watakosa ile huduma ya bima ya afya ya kutibiwa. Kwa hiyo utaona kwamba madhara ya kufanya vitendo vya udanganyifu yanaweza yakaathiri uendelevu wa mfuko, na hii ikapelekea kwamba watu wasiweze kupata hizo huduma za bima ya afya tena.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.